Zote tumezipata, taarifa zote tumezipata, habari zote tumezipata, taarifa zote tumezipata. Pole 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 pole, ndugu na jamaa, poleni sana, ndugu na jamaa, poleni sana. Habari hizi zinasikitisha, habari hizi zinasikitisha. Mtu kujinyonga sababu ya mapenzi, mtu kunywa sumu sababu ya mapenzi, mtu kulala njaa
Ni ghafla tu umenisimamisha, sijajua shida ni nini.
Naomba nikuulize samahani, lakini unafahamu Jota?
Yeye namjua. Ila sijajua namzungumzia Jota yupi maana
Jota mwenyewe mfupi afu mweusi.
yeah, ni mpenzi wangu. Kuna tatizo?
Ah, na nitaka nijue tu. Basi.
Okay, nashukuru. Ah, umenisimamisha afu sijajua jina lako nani?
Mimi naitwa hivi.
Wow. Ah, hilo jina sio geni sana masikioni mwangu. Nashukuru kufahamu.
Asante basi.
Yeah, poa, nashukuru. Poa.
Ndugu na jamaa, poleni sana, ndugu na jamaa.
Mambo vipi wewe?
Ah, fresh ni aje mzee?
Bwana safi. Bwana samani, kwa naomba nikuulize kitu.
Ah, uliza tu.
Samani, unamfahamu Meli?
Ah, nafahamu akina Meli wengi, sasa sijajua Meli yupi namzungumzia brother.
Binti fulani hivi mweupe mfupi mfupi.
Ah, hapana, wewe simfahamu nadhani.
Unaposema umfahamu unamaanisha ama unakuwa kama ni kona tu?
Ah, unavyosema kona nakuwa sikuelewi bro. Meli kona kivipi yani?
Unataka kuniambia haumfahamu?
Yeah.
Nahisi Meli ni kama ni mpenzi wako.
Ah, sikia brother. Kila mtu ana ruksa ya kuwa na yule anayempenda. Ila usihisi, tafuta uhakika.
Nisihisi, nitafute uhakika, si ndio?
Yeah, gang, ila naomba niende, sijui kuna lingine.
Okay.
Halo.
Yes mwanaume.
Ya mama, habari?
Salama tu, niambie.
Uko wapi?
Nipo nyumbani.
Ya, uko nyumbani.
Ndiyo mpenzi, nipo home.
Ah, samani nilikuwa
Bila samahani, niambie.
kuna kitu tu nilikuwa na shida nacho nataka kuongea na wewe.
Okay, usijali mpenzi.
Nashukuru. Naam?
Nasema haina shida, sina mimi.
Ndio, nina shida na wewe.
Sawa basi, jioni nitakutafuta. Wacha nimalizie usafi mchana huu.
Sawa, nashukuru.
Okay mpenzi, bye.
Ah, Mister.
Safi kabisa.
Yeah, pole na majukumu.
Ah bwana, Mungu anasaidia, ndo kama unavyoona hapa tunapambana na mzee mwenzangu hapa.
Yeah, naona.
Tuko tunapambana pambana kidogo, si unajua.
Safi kabisa, safi kabisa.
Ah, si unajua.
Ah, I say, nimekuja hapa Nina shida na kama unavyonijua mambo yangu yale. Kiukweli kuna mshikaji wangu mmoja hivi ameshaanza kuvuka mipaka. Nakuelewa. Ameniingilia sasa mpaka sehemu ambazo sizo. Lengo langu nimekuja hapa, nimeamua kukabidhi wewe kwa sababu nakufahamu. Sio kama vizuri. Najua kabisa huwezi kuniangusha na kuelewa mwamba wangu. Sio kama unanipata vizuri.
Nakuelewa.
Na yule mshikaji ameenda kunipekenyua, kunitekenyea mpaka kwa mwanamke ambaye anahitaji kumuoa. Hapana, siwezi nikalifumbia hili, na nimekuamua kukabidhi wewe ufanye kitu chochote ambacho unaweza kukifanya. Yaani unajua ikiwezekana kabisa paka kabisa mafuta. Yeah.
Mimi nimekuelewa.
Ndiyo.
Nimekuelewa sana.
Sina namna.
Wewe shida yako wewe ni mfanye roho mbaya.
Ewa.
Nifanye roho mbaya.
Hapo sasa. Kwa sababu sitaki kaamua kunitekenya. Acha achekeshwe. Yeah, sina namna nyingine. Sio kwa vizuri. Inafika nahitaji kumuoa.
Sema nini? Sema nini ndugu yangu?
Nini?
Siku zote ukiwa unakula vya wenzako na vya kwako uliwa hivyo hivyo. Sasa wewe ndugu yangu una mahindi nini? Una mahindi nini ndugu yangu?
Sawa sawa, lakini kumbuka yule mwanamke ni mwanamke ambaye na malengo naye.
Hata hao unaotembea tembea nao hao nao wapenzi zao pia wana malengo nao. Kwa hiyo inakuuma nini ndugu yangu?
Yule ni mwanamke ambaye mimi nahitaji kumuoa, nina malengo naye yule binti. Sio unaona vile Mary mimi ni mpenzi wangu ambaye nahitaji kumuoa. Yule ni wa maisha yangu yule.
Okay.
Sio unaona vizuri?
Nisikilize ndugu yangu. Mimi sitaki tupoteze time, au sio?
Ndio.
Wewe si una picha yake hapo?
Picha
Nige hii picha bana, nige hii picha mimi nimuone huyu jamani, muone.
nitafanya kutumia, nimetembea na simu ndogo kikubwa, mimi nitafanya kusendia. Nitafanya kutumia baadaye. Au vipi?
Okay, haya, andika ile namba hiyo basi.
Au vipi? Okay. Sina elimu hapa, sina namna.
Andika namba hiyo.
Sifuri ngapi?
07 85 36 05 92.
92.
Yeah.
Okay, sawa.
Kwa mwanangu sikia nitumie picha au sio?
Fresh.
Mimi nikishacheki mchongo humo mimi nafanya kazi au sio?
Hayo ndo mambo. Poa poa.
Hilo usije ukaniangusha mwanangu, tukazinguana siku ya siku tukaanza kutafutana.
Siwezi nikakufelisha kama unavyoelewa. Ushaelewa?
Mwanangu mimi namwadabisha.
Nitakulinda. Au vipi?
Haya.
Basi fresh.
Mwanangu yani fanya mapema ili nifanye kazi vile inavyotakiwa.
Yeah.
Mwambie niletee maji kopo moja wewe. Kopo moja la maji.
Bila simu.
Hichi kitanda yule mama amekuja kuchukua mzee. Hicho kitanda hicho. Yule mama hajaja kuchukua maana ananipigishia kelele yani kila siku hapa unajua. Yule mama ananipigishia kelele yani mpaka kero, yani mpaka wateja wengine mimi naonaga kero. Namwambia njoo mimi kitanda nitakutengenezea, lakini anapiga kelele kila siku, anapiga kelele. Mama anapiga kelele sana. Jamani, hapa pana hatari hatari hapa. Hapa pana hatari hatari mzee mwenzangu. Mwanangu hapa nataka kumwagike. Haina shida. Twende na kazi.
Mume wangu, mbona huagi?
Habari zote tumezipata, taarifa zote tumezipata, habari zote tumezipata, taarifa zote tumezipata. Pole, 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 pole. Ndugu na jamaa, poleni sana. Ndugu na jamaa, poleni sana. Habari hizi zinasikitisha, habari hizi zinasikitisha. Mtu kujinyonga sababu ya mapenzi, mtu kunywa sumu sababu ya mapenzi, mtu kulala nje sababu mapenzi, wengine wanalala vituo vya basi. Kweli mapenzi ni kisu kikali, haya mapenzi ni kisu kikali. Wapi kinyonga?